Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo ofisini kwetu tumetembelewa na one of the among of the stars kutoka hivi ni nasema ni Nyarugusu au Kigoma.
Kigoma, kwa sababu Kigoma nzima hakuna star kama mimi.
Okay.
Yeah.
Sasa ukisema Kigoma nzima hakuna star kama wewe, ina maana hata kina Diamond pia nao wanakuwepo.
Kigoma unaanzia Kigoma kwenda hivi. Yaani unazunguka tu Kigoma, Kigoma nzima.
Okay.
Lakini ukienda Tanzania ndo hapo sasa mimi ndo nakuwa tu wa Kigoma.
Okay.
Yeah.
Bana, niko na Nyagomani kupitia kamera za Manara TV tena kuzungumza naye vitu vingi sana. Ni muda mrefu, inawezekana Manara TV tukawa watu wa kwanza kuposti kazi zako Tanzania. I don't know if kama kuna watu wengine pia ambao walikuwa wanafanya hivyo, lakini nikivuta kumbukumbu inawezekana sisi ni watu wa mwanzoni kabisa kuanza kukusupport.
Kwenye media hamna. Manara TV ndio ilikuwa ya kwanza.
Okay.
Kabisa ina maana wewe ndio ulikuwa presenter wa kwanza kunitafuta Tanzania nzima ya.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa niseme shukrani kwa Manara TV kwa sababu mmenifungulia mpaka sasa hivi niko hapa na mimi mkono wenu upo. Kwa hiyo shukrani sana. Yeah.
Kama kawa lakini shwari.
Shukrani mzee wangu. Niko poa.
Bana, mimi ulinipigia simu kama wiki moja hivi zimepita, ukaniambia bana niko Dar. Na ilikuwa ni muda mrefu kidogo, na mimi ningekuwa mtu wa kwanza kufanya na wewe mahojiano, lakini nilikuwa na misha naye pia misha zikawa nyingi. Hatimaye leo tumekutana. Ulikuja lini?
Mi sijui siwezi nikakariri siku lakini na kama wiki moja hivi na siku ngapi hivi. Yeah.
Life ya Dar unalionaje?
Da ni pazuri na ni sehemu ambako kila mtu anaweza katamani kubaki huko aishi huko.
Kwa hizi siku ambazo umekaa, kuna kitu chochote labda kimekuvutia ukaona labda utaenda kule kusalimia then utarudi huku kuishi?
Kuishi huko ni hapana kwa sababu mimi naamini sana kupitia Kigoma. Mimi naamini sana kupitia Kigoma. Kwa hiyo kuishi da sidhani kwa sababu ni mazingira kwanza ambayo mimi hata mwenyewe sijavutiwa sana eti kwamba ni da pazuri sana. Mimi naamini kwamba kwanza nishamisi ndugu zangu wengi sana nyumbani. Kwa hiyo kuishi da inaweza kanipa mimi kipengele sana kwa sababu kule kuna wana ambao nishazoeana nao, tena kule mimi nimeshatengeneza, yani kuna sehemu kwamba mimi natengeneza ni mimi tu kule.
Okay.
Sasa kuja kukaa sehemu ambako kuna watu ambao mimi yani sijui kama mimi ni wa 100, sijui kama ni wa 200. Kwa hiyo kutoka namba 1 uje kukaa kwenye sehemu na namba 200 ni vigumu mzee wangu. Kwa hiyo bora tuzingatie kule kule.
Sawa. Labda kwa mara ya kwanza mtu anamuona Nyago kupitia Manara TV, anataka labda intro yake, utambulisho wako kidogo. Nyago alizaliwa wapi? Ilikuwaje akawa Nyarugusu? Ana miaka mingapi? Amesoma wapi?
Ya, naomba kwanza hapo niweke watu vizuri kwa sababu hapo watu kuna baadhi ya interview nimepitia watu wanaongelea mbona dogo anasema yeye sio mkimbizi.
Okay.
Unajua niwaoneshe watu aliyekimbia vita ni mzee wangu. Na ukiniuliza swali kama mtangazaji akiniuliza swali mimi bana wewe ni mkimbizi, nitakwambia mimi si mkimbizi. Ila waliokimbia vita ni wazazi wangu. Ina maana mimi nabeba ule ubini wa babangu, ule babangu na mamangu ni wa Kongo ndo naubeba mimi, lakini wao walinizalia Tanzania.
Okay.
Ina maana nikisema Nyago, Nyago ni mtu ambaye alizaliwa Nyarugusu Kigoma. Nyago amebeba ubini wa babake na mamake wa kuwa wa Kongo. Nyago unaweza kupenda ukimuita tena mkimbizi kama nilivyoimba mimi mwenyewe, mimi ni mkimbizi, sikatai kwa sababu ni kitu ambacho wazazi wangu wanacho na mimi ni lazima niwe nacho. Lakini ukiniuliza swali mimi nitakujibu mimi sijakimbia vita. Ina maana mimi sijui kama nilikimbia vita. Yaani ina maana mimi ni mkimbizi, nilizaliwa Tanzania.
Ulizaliwa Tanzania.
Ina maana mimi ni kambini.
Lakini kambini.
Utaniita mkimbizi kwa sababu ya wazazi wangu.
Okay.
Lakini mimi nimezaliwa kambini Nyarugusu. Ina maana mimi ukiniuliza wewe una wapi una kitambulisho cha sehemu gani? Sina kitambulisho cha sehemu yoyote ile. Ila nina kitambulisho cha kuwa mkimbizi.
Okay.
Ukiniuliza kitambulisho cha Kongo sina, cha Tanzania sina. Yaani
Kwa nini sasa, kwa nini hujafanya process ya
kitambulisho cha taifa, ina maana sina kitambulisho cha taifa, sina kitambulisho kwa sababu mimi ni mkimbizi.
Okay.
Mamangu na babangu ni wakimbizi. Kwa hiyo mkimbizi ana ruhusa ya kupewa nini? Anaweza akapewa labda taifa likubali, labda kwa sababu ni mtu muhimu kwenye taifa tumpe hivi. Lakini kwa upande wangu mimi sijaona kitambulisho cha taifa chochote, taifa yoyote sina. Kwa hiyo hapo ndo watu wanatakiwa waelewe kwamba Nyago iko hivi. Kwa hiyo kuna watu wanakuja wananitukana, oh dogo mbona unaanza kutu hivi? Mimi nataka watu waelewe hapo ya.
Baada ya interview moja kusema wewe sio mkimbizi, maoni ya watu wa kwenu umeonaje? Au ndo hayo matusi ambayo unazungumza watu walikutokana sana kupitia?
Unajua ndugu zangu wengi kwenye kitu kujibu swali huwaga ni kitu kinawashinda sana. Ndugu yangu mimi naweza kumuuliza mtu kama ana umri kama kwangu amezaliwa pale pale, unaweza kumuuliza wewe ni mkimbizi? Ndio mimi ni mkimbizi. Na akaanza kukuhadisia kabisa. Tulikimbiaga, tulikuwa tumeshikwa mikononi.
Okay.
Wakati yeye kazaliwa kambini Nyarugusu. Na anaanza kujifanya stories za ukimbizi na anazijua.
Mama zetu na baba zetu ndio wanajua historia za ukimbizi zikoje. Mimi ukiniuliza mimi sijui, hata wanihadisie kweli na uhakika. Kwani kweli ndio yamepitia. Lakini ukiniuliza vitu ambavyo mimi nishakuwa tayari niko hivi. Bana kule kambini kama wewe mpaka muda huu mnafanyeje, nakoaje, kama kwenda studio mnafanyeje, hivyo ndo nitakujibu kwa sababu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe navifanya. Kwa hiyo watu wawe wanaelewa hapo na nitawasamea kwa sababu ndugu zangu wengi sio elewa na hawajui kujibu swali. Ndio naloelewa ndugu zangu. Kujibu swali ni ugumu sana kwa
Nyago ana miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Nyago na miaka 24. Lakini kwenye utambulisho wangu wa ukimbizi nilizaliwa 2004 kwa sababu unajua kule uwaga unakosea kuandika. Unaweza kuwa umezaliwa 2000 mtu akaja kuandika 2004 akaja.
Kwa nini na kwa hivyo?
Unajua na wao wenyewe ni binadamu. Hata wewe mwenyewe ukipewa vitu vingine hapo ujaze kwenye vitu lazima uandike hivyo, lakini mimi ni 2000. Yeah.
Ulishafanya labda process yote ya kubadilisha huo utambulisho na kuweka sahihi sasa? Kuweka labda 2000 nilizaliwa na sio 2004.
Kwenye cheti cha kuzaliwa ni 2000. Cheti cha kuzaliwa ni 2000. Ila sasa kwenye kile cheti kile, kwa sababu kule ukiwa mkimbizi kuna kitu tunapewaga kile. Ndio kule kwenye ile cheti ndio ameandika 2004. Na maana pale ndo alikoseaga tu hilo.
Sawa. Mara kwanza Nyago amekiri, inawezekana Manara TV ndio ikawa media ya kwanza kumtafuta na kufanya naye mazungumzo, pia kupeleka kazi zake, watu wengi wakawa wanamtambua. Kwa mara kwanza naanza kuposti kazi zako, hata ndugu zangu ofisini walikuwa wanaamini wewe unanipa pesa.
Kweli?
Yani watu waliamini kwamba wewe huwezi kuposti vitu vyake bure.
Nyumbani sasa ndio ilikuwa hatari.
Huyu jamaa anakulipa pesa, hata media. Kuna wadogo zangu Wasafi, kaka zangu Wasafi ananiambia bwana, yule jamaa amekupa pesa, hata huyu kameramani wangu nyuma. Hakuna mtu yeyote ambaye aliamini kama mimi nimefanya for love na nimefanya kwa upendo na ukubwa wa kitu ambacho nakifanya. Mara kwanza mimi nilikuona kwenye mitandao ya kijamii, nikawa naona una brag, nimenunua pikipiki na nini, nikawa nimevutiwa, nikaona huyu jamaa ana brag hivi, nikakufuatilia zaidi, nikagundua wewe ni mwanamuziki. Kuja kuangalia nikagundua unafanya kazi nzuri sana. Na ndipo hapo safari yako wewe na Manara TV.
Ndio safari ya Nyago ilipoanzia. Na maana wewe katika watu ambao wamenifanya niwe hivi na wewe umo. Kwa sababu nilifanya TV zingine hazikunichukua, sikufanya vile, lakini wewe ulipoanza kuweka mkono watu wanaanza kusema mbona kama iko serious, japokuwa watu wengi waliongea kwamba nimelipa, lakini wengine wanaanza kusema mbona kama jamaa anajua kupitia wewe.
Okay.
Ina maana uliwaaminisha watu kwamba mimi ninajua.
Okay. Tuambie maisha ya kambini yakoje na safari ya kipaji chako wewe ulikijuliaje?
Maisha ya kambini ni mazuri, watu wanaishi kama watu wengine wanavyoishi. Tanzania inatupa malezi bora. Kwanza katika watu ambao wanatakiwa washukuru Tanzania ni sisi wakimbizi. Mwenye nchi anaweza asishukuru serikali ya Tanzania, lakini sisi wakimbizi tuna kila sababu ya kuishukuru serikali ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa niseme kuhusu safari yangu ya muziki. Safari yangu ya muziki mimi ilianzia pale pale Nyarugusu. Nili mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuimba. Mimi nilikuwa naimba imba, yani nilikuwa mtu ambaye nakariri ngoma za watu. Ngoma ambazo nilikuwa nakariri sana zilikuwa ngoma za Shetta. Shetta Zetoni. Nadhani watu wanamjua yeye. Nilikuwa napenda sana nyimbo zake. Kwanza kuna muda nilikuwa nishaanza kujiita yeye jina lake. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nafanya nikimpenda mtu hapo hapo nakuwa jina lake. Na ninaiti kabisa mtani kwetu walikuwa tunaona fulani yule. Kwa hiyo nilipotoka kwa Shetta nikaingia kwa Rayvanny, nikawa naitwa Vivan Boy.
Okay.
Wakawa wanaita Vivan Boy, Vivan Boy. Alipokuja Mbosso nikawa naitwa Mbosso. Kwa sababu kipindi Mbosso anatoka, alitoka ile ngoma yake ile ya kama wizi wizi. Kwa hiyo sasa mimi kitaani watu walikuwa wananiona kama Kontawa, mimi ndio kama nafanana na Mbosso, na tena nilikuwa napenda kuimba sana ngoma zake. Kwa hiyo nikawa naitwa Mbosso. Baada ya kutoka kuitwa Mbosso sasa ndo nikaanza kujitafuta na mimi. Ndio hapo sasa nikaanza kutengeneza ngoma zangu. Mara nachukua mistari ya watu naweka kwenye ngoma zangu. Wengine walikuwa wananiambia mbona unaimba vya watu na nini? Kana naenda narekebisha rekebisha. Kwa hiyo leo nitaimba kama fulani, leo natoka huko natoka huko. Kikubwa ni mpaka leo nimekuja kujipata kwenye jina la Nyago.
Okay. Mimi pia nimekuwa mfuatiliaji mzuri. Baada ya kukuona wewe ndo nikagundua kumbe kuna wasanii wengine wapo kambini. Nikaanza kufuatilia. Nyarugusu naona kuna ushindani mkubwa sana wa kimuziki. Ushindani mkubwa, yani imekuwa kama bongo tu, yani kama kuna Harmonize, kuna Diamond, kuna nini, kuna nini. Tuambie vita za kimuziki za kambini Nyarugusu kwa upande wako wewe zinajenga au kuna sehemu unaona wanakosea, kuna sehemu labda inabidi waboreshe zaidi ili na nyinyi mu
Zinajenga na muda mwingine zinabomoa. Kwa sababu mbembe ni mtu ambaye haelewi pinzani ni nini. Wewe unaona mpaka muda huu nyumbani hivi wananitukana, wananichamba, wasanii wote wananichamba. Lakini mimi haijawahi kutokea nimchambe mtu ambaye ameenda kufanikiwa. Haijawahi kutokea. Na hilo ndio maana ninasema kwamba linajenga na linabomoa. Na maana huu ulikuwa muda wetu. Tuache, unajua kwenye mafanikio acha upinzani.
Kuna muda unatakiwa kwanza utoe kwanza upinzani, msupportini kwanza. Kwa sababu yule akifika sehemu atafanya kama sasa na nyinyi mnazungumza kama sasa hivi tunawazungumzia wao. Kwa sababu mimi nimefika hapa na maana tunawazungumzia wao. Na maana ni nafasi nzuri sana kwetu. Sisi alitoka founder, hatukupata bahati ya kuzungumziwa. Na founder alikuwa ametuimba mle ndani.
Okay.
Mimi founder ameniimba kwenye ngoma yake.
Sikupata, yani sikujua hiyo.
Kuna mpinzani wangu mle ndani naye kaimbwa mle ndani, lakini hatukuzungumziwa na founder. Kwa sababu gani? Founder hakufanya kwenye muziki wetu wa kule kwetu.
Okay.
Sasa mimi nimefanya na kuja kutambulisha wanangu wote bana, mimi huku kwetu kuko hivi, uko hivi. Yani naongea ukweli wa maisha yetu. Sijaficha, sija fake kwamba mimi bana, mimi ni Mtanzania, mimi kwetu Kigoma mjini pale. Mimi nimesema kwetu Nyarugusu, kila kitu hivi, mimi ni mkimbizi, vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo nimeviweka wazi. Yaani niko clear naonyesha watu ni hivi ni hivi ni hivi. Maisha yetu kule ni hichi. Mimi kule na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Natamani na wao wajulikane. Lakini sasa wao wana zile bifu kwamba ukimind mtu umemind. Hata afanye nini, yani wewe unatakiwa tu uponde tu. Yani hata mtu amefanya nini, hamna kitu. Mimi kule hakuna msanii ambaye kufanya show akawajaza watu kwa bukutano bukutano kama mimi. Nadhani hata hapa Dar es Salaam kuna wasanii wengine kufanya kwa bukutano bukutano ni vigumu. Hawezi. Kwa ni vitu ambavyo wao wanatakiwa wajivunie kwangu, lakini ndugu zangu kule hawanaga huo muda. Wewe mtu wa nje unaweza kushtuka, huyu jamaa anajaza watu hivi, ni nani? Mbona huyu jamaa mbona yuko serious? Lakini wao hawana hivyo vitu. Ndio maana naonaga kama upinzani wao hauna maana. Yaani ndio maana upinzani wao ndio wanafaidi kwangu. Kwa sababu mimi nafanya vitu ili kuwaonesha hapa tunatakiwa tupite hapa. Hapa tuoneshe tufanye hichi, hapa tufanye hivi. Kwa sababu muziki wa sasa hivi unatakiwa uimbe. Zamani si ukienda kwenye channel yangu mimi utakuta kuna nyimbo zingine nimefanya rafu sana. Lakini nenda badilika baada ya muziki unanihitaji mimi nibadilike. Kipindi alipokuja Founder, sisi tulikuwa tunafanya muziki wetu. Lakini alipokuja Founder tukuja muziki mwingine tofauti. Mpaka kuna wasanii wengine walikuwa wasikiki tena kabisa. Na hiyo ni changamoto ambayo ilifanya wasanii wengi kule kwetu wakapotea. Lakini mimi nikaa chini nikasema, ni maana dogo amekuja na system ya muziki watu waimbe. Ikanibidi na mimi nibadilike. Mimi nikabadilika hapo na mimi nikaanza kuimba, nikaanza kuandika. Unakuta mtu kabisa unasumbuka studio, lakini zile ngoma zetu zilikuwa zingine usumbuki studio. Unaona hivyo vitu. Kwa hiyo yeye alibadilisha. Kwa hiyo na mimi huu muda ambao nimekuja huko na mimi kuna vitu ambavyo naona natakiwa jifunze. Manyago kama alifika pale kwa alifanya hichi akafanya hichi. Ndio vitu msanii unatakiwa unajifunza. Usiwe msanii tu wa kuweka chuki mbele ya. Yeah.
Nyago, wakati tunaanza kabisa hapa kuongea, umesema wewe ndo msanii star Kigoma nzima. Natamani kujua kipindi ambacho unaanza muziki kulikuwa na wasanii wengine kambini kwenu ambao walikuwa ni mastaa kuliko wewe?
Kipindi naanza alikuwepo. Lakini walikuwa na ule ustaa wa vijiji, kwa sababu kule kwetu kuna vijiji. Unakuta mtu ana vijiji kama 5 ambavyo vinamkubali, vijiji kama 7, sehemu nyingine hawafiki kabisa, hawajulikani. Sasa mimi kambi nzima, Makere nzima, kwa sababu kabla sijatoa It Is My Time, Makere nzima ilikuwa inanijua, kambi nzima ilikuwa inanijua. Ukitoka kwenye kambi nzima, watu vijana wote ambao walitoka kambini kwenda Marekani wote wananijua. Kanada wote wananijua, Wabembe wote ambao wako sehemu yote ile wananijua mimi. Na ndio maana unajikuta kwamba nilikuwa nawaambia kwamba wao hakuna star kama mimi. Ukitoa hapo
Na wewe kweli ukijiangalia unaona Kigoma hakuna star kweli kama?
kwa Kigoma hamna, kwa sababu hutoniambia yote. Kweli walikuwepo, lakini hutoniambia kwa sasa hivi hayupo. Kwa sababu ukija kwenye kuongea, ukija kwenye ustaa, ukija kwenye nini, ukija kwenye vyote numbers vyote nampita. Aje nani, aje nani, vyote nampita. Atakachonizidi ni show.
Okay.
Labda aliwahi kuperform na watu wakubwa labda hicho. Lakini historia itaandikwa tu, kwa sababu ndio hivi nimeanza safari nyingine.
Okay.
Yeah.
Mi kama nilivyokuambia mwanzo, mi nimekuwa shabiki wa kambini kwenu. Najua vitu vingi sasa hivi, hadi baadhi ya wasanii ambao ni mahasimu wako pia najua. Interview zenu pia nimekuwa nikifuatilia sana. Mimi napenda maisha ambayo nyinyi mnaishi. Mnaishi kivyenu vyenu, alafu mnaishi kwa kujikubali. Yaani kila msanii anajikubali kuliko mwingine. Niliona una record label. Record label yako na wasanii wangapi?
Lebo yangu mimi na wasanii kama 3, lakini ina watu wengi. Unajua wasanii ndio wanakuwa wanajulikana, lakini na watu wengi. Na wasanii watatu na wakike mmoja na
Huyo wa kike mmoja tunamuonaga sana, hata mimi namfahamu.
wawili wengine wa kiume. Yeah.
Hao wawili mbona hawajaenda sana kama wa kike?
Hao wawili kule kwetu ni master.
Okay.
Sema wao bado kuna, unajua kuna ule uandishi wanaandika kwa sababu ya ndugu zetu. Sijawaruhusu kuwa naandika ngoma za huko. Ila Zundo nilikuwa nimemruhusu wawe naandika ngoma za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo na wao naamini kwa sasa hivi tushakuwa na hatua fulani. Mimi siwezi nikasupport ngoma ambayo ameimba kwa sababu tu ya ndugu zetu. Nitasupport kitu ambacho ameimba kwa sababu ya watu wote. Kwa hiyo natakiwa nikabadilishe lifestyle yao ibadilike, na nyewe naamini soon tu mtafahamu, kwa sababu mimi mwenyewe nishakuwa na watu, lazima na wao watapata watu.
Record label yako inaitwaje, na kitu ambacho pengine watu wengi wanatamani kufahamu kama mimi? Pesa za kuendesha record label unazitoa wapi?
Rekodi lebo yangu inaitwa Kirubi Soshi. Pesa za
Kilbisoshi maana yake nini?
Kirui Bisoshi, hiyo Kirui siwezi nikaweza kutafsiri, lakini Bisoshi ni wakubwa.
Okay.
Ila Kirui ni kitu tu kama cha familia, ukaambia tu tumia hiyo tu ile ya Kibembe.
Ni lugha ya Okay.
Kwa pesa za kuendesha hiyo record label yangu ni niseme kwamba kuna mtu ambaye aliamua kutusimamia. Lakini sio kwamba anatusimamia. Ina maana mimi nilikuwa na platform zangu. Nilikuwa na YouTube yangu nini. Si unajua kule kurekodi ni bei che.
Bei gani?
Kule unaweza kurekodi kwa 50,000, kipanda sana 100,000. Sasa ni hela ambazo nazimudu.
Na wewe kipato, chanzo cha kupata hizo pesa unapatia?
Ni mziki. Ndio hivi ninavyokuelekeza. Ina maana kwamba platform zangu alivyoona zinaanza kukua, akaniambia mbona wewe una hela hapa lakini hujui. Ndio akaanza akaanza kuzifuatilia, akaja kukuta kwamba kushakuwa na viela baadhi. Kwa hiyo ilivyokuwa anaanza kuona nina viela baadhi, ndio akaanza kukuwa ananiagizia. Kukiingia hata 5,000 ananiagizia. Kwa hiyo akiniagizia mimi na akili yangu nasema, ina maana kama kumekuja 5,000, ina maana nikiongeza nguvu, nikiongeza watu, watu waendelee kunifuatilia, maana nitaongeza hela ambazo zitazidi hapo. Na hapa tutoe kazi kama hii. Tukitoa kazi hela zinaongezeka. Kumbe ndio hivi. Tukipata ile hela msanii wewe rekodi, wewe fanya hivi hivi, una hivyo.
Okay. Tangu uanze kumiliki platform zako za muziki mpaka sasa hivi unakadiria labda ni kiasi gani kwa kufanya approximate ambacho labda ushai kutoa kupitia muziki wako na kupitia platform zako?
Mimi mpaka sasa hivi nishawahi kutumia hata milioni 15 inaweza kafika.
Okay.
Kwa sababu na vitu ambavyo nikikuonesha hiki nikinunua hivi hivi vitu vinafika. Na hiyo milioni 15 nimehesabu tu kwa haraka haraka. Kwa sababu mimi na miaka 4 sasa hivi nitoka nianze muziki.
Okay. Tangu
Waanze ndugu zangu waanze kunijua. Kwa Tanzania hapa nadhani ni miezi tu, lakini kwa ndugu zangu na miaka zaidi ya 4 wananijua.
Okay.
Yeah.
Kuna clip moja niliona TikTok wanakutokana. Huyu jamaa vipi anajidaia TV, anajidaia pikipiki. Zile bragging ambazo unazifanya unakuwaga serious kweli? Yaani ni kwamba unajivunia kweli kuwa na TV, unajivunia kuwa na pikipiki, na kamerikoni watu wasanii wenzako hawana?
Mimi najivunia kwanza. Mimi chochote nitakachokipata ambacho Mungu atakachonibariki, huwaga najivunia. Haimaanishi ni kidogo, ni cha aina gani, ni kampuni gani. Mimi Mungu tukishanibariki bana, wewe nunua hichi. Basi, yani hivyo utolala. Kama wewe ni enemy au ni ndugu, ni mtu ambaye unipendi, hautolala. Hata kama una nini, wewe utakuwa na milioni 7, mimi nina 5,000. Hiyo 5,000 yangu mzee itakusumbua sana. Mimi ndo maisha yangu yalivyo. Ina maana kwamba zile TV niko serious vile. Naambia watu, nunueni, nyinyi si mnanunua TV, nunueni kama ya kwangu sasa. Nyinyi si mnanunua pikipiki, nunueni kama pikipiki yangu, kwa sababu walikutaniwa ambao walikuwa na pikipiki. Lakini niliponunua mimi kashishi kaingia mjini. Kwa hiyo ndo pale watu wakaona, huyu jamaa hivi vitu tumekutana navyo. Kwa hiyo ndo nilivyo. Yaani mimi ukiona kitu cha kwangu utakiona kama cha ajabu. Na ndo ilivyo hata kwa wasanii wangu. Wasanii kule nyumbani ziko record label nyingi sana. Watu wana wasanii wao lakini hawajulikani. Ila Mizu utamjua, Bobu utamjua, Janja utamjua, na wengine nikitaka hata sasa hivi nikisaini kule nyumbani watamjua.
Kwa nini Zuu unatembea naye sana? Nimefuatilia pia kule kwenu nikawa nasikia story kwamba mna mahusiano sio labda ya kimapenzi na nini, imekaaje?
Azu kwanza mimi sijaja naye kwa huko sababu ya mapenzi. Huko Zuu nimekuja naye kwa sababu ya kuja kumtangaza zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vituo vya TV, radio tunapita naye, watu wanamuona, ili ni kuendelea kumtangaza, watu wajue kumfuatilia. Kwa sababu unajua usanii usijipe tu nguvu mwenyewe. Jaribu kuwapa na wengine, kwa sababu unaweza kadondoka wakaja wakakuinua. Ndio ninachokifanya mimi. Kwa hiyo mimi naweza kadondoka sehemu Zuu akaja akaniinua au akainua wengine. Hicho ndio kitu ninachokitafuta mimi, lakini kwenye mapenzi ni mpenzi wangu.
Okay, kwa official Zuu ni mpenzi wako, sio msanii wako kama ambavyo watu wengi wanafahamu.
Ni msanii wangu tena mpenzi wangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakop kama Diamond na Zuchu hivi.
Watu ndio wanapenda kutuweka hivyo, na sisi wenyewe tunafurahi kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa. Zuchu ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ukiitwa wewe ni Diamond, shukuru mzee. Ni watu wangapi ambao hawafananishi na Diamond? Na watu wangapi ambao hawafananishi na Zuchu? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi tunakifurahia na ndio kitu kwanza kinatupa nguvu. Nikijiona kama unajua kama Diamond, vitu kama hivyo.
Okay. Bwana Nyago, mimi nachokipenda pia kwenu, kule mnavaa kama wanavyovaa watu wengine. Natamani kujua nguo mnanunua wapi, ni mnaagiza au kule kambini tayari kuna maduka ambayo yanauza vitu vya fashion kama sehemu zingine?
Kule kuna duka hamna. Vitu tunachokifanya kule kwetu ni kuagiza vitu. Unaweza kaagiza bana, mimi nataka nguo fulani kama maduka da, kitu kinakuja.
Mimi nataka kitu fulani kinakuja kama simu hivyo hivyo. Na kingine kikubwa hela tunazitoa kwa sababu mtu atakajiuliza, sawa hela wanatoa wapi? Hela ndugu zetu wengi walibahatika kwenda Marekani. Hata wewe ni sasa hivi ndugu yako aende Marekani ya wewe uko Tanzania, lazima atakubless kwenye vitu vingi. Kwa hiyo sisi ndugu zetu wengi wamebahatika kwenda Marekani. Kama mimi kufika hapa, mimi nimesapotiwa na Fiziland Market, ni market ambayo iko Marekani. Kwa hiyo yenyewe nakuwa nachukua vyakula huko nauza kule. Sasa msimamizi yule ni Mbembe. Akaamua kunibless, mdogo wangu nenda ukafanya media tour. Ukitoka hapo anakuja bosi ya Mboka amenisupport mpaka kwa hapa. Ana dadangu Aline, vitu kama hivyo. Ina maana watu kule kwetu tuna ile ndugu zetu wanaamua kutusaidia. Tuwa bless tu watoto wetu. Yaani wanakuwa tu ile tuwa bless watoto wetu. Na sio sisi tu, mpaka walioko Kongo wanasapotiwa nao ndugu zetu ambao wako huko.
Okay.
Yeah.
Nyago, labda ashawahi kufanya kitu gani ambacho kambini wasanii wengine hawajawahi kufanya na ni moja kati ya kitu ambacho wewe unajivunia? Yaani kwamba mimi nilichowahi kukifanya hakuna msanii mwingine pale kambini ambacho ashawahi kufanya.
Kwanza nishawahi kutengeneza uzinduzi wa EP kwa mkubwa.
Okay. Okay.
Yaani ukisikia kambi nzima ilichangamka. Ni hiyo EP yangu. Ilikuwa inaitwa Mwana Fizi. Ikaja hapo tena nikaja kuipindua tena mwenyewe, nikafanya show tarehe 31 mwezi mwaka 2024. Tena ikawa ya ajabu, ndio ile ambayo nimeweka kwenye IG yangu pale, nimeweka painted pale. Kwa hiyo ukifika pale utaiona. Ni mimi tena hivi nimetoa It Is My Time kwa namba za It Is My Time, hakuna ngoma yoyote msanii yoyote wa Kibembe ambaye ishakuwa na namba za ishawahi kufikisha zile namba kwa muda mfupi, haipo. Ukienda Audiomack wapi hakuna. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwamba mimi natengeneza vile vitu vya wao kwenda kujivunia. Na itatokea mwingine sikatai, kwa sababu simwombii mtu mwingine kutokufanya vizuri. Akitokea mwingine vizuri, lakini mimi nishaweka alama kwamba kuna msanii wa Kibembe au msanii wa Bembe to the World ambaye ni Nyago, kwa sababu mimi nasemaga Bembe to the World kwa mabegani kwangu. Kwa hiyo jukumu la kuipeleka Bembe to the World lipo kwangu. Kwa hiyo nishaweka pale alama kwamba fulani kashafanya hivi. Na tena mimi la kujivunia, mimi ndo msanii wa kwanza wa Kibembe kuja kuimba na Chino.
Okay.
Na Chino kunikubali. Kwa hiyo wanaweza kawa wameimba na Chino lakini Chino hajawakubali, ila mimi Chino ananikubali.
Okay.
Ni blaza maana anasema mdogo wangu utafika mbali.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu mimi kujivunia na vingi sana vya kujivunia. Huku kutana nimefika Dar es Salaam, kuna mtu katengeneza picha la mimi na Chino. Zawadi kama zawadi. Hivyo ni vitu ambavyo tulikuwa naviona kwa kina Rayvanny wakifika sehemu tofauti tofauti ambazo wao hawaishi pale, wanapewa zile zawadi. Unakuta Diamond ameenda kwenye show amejikuta wao wameweka kwenye picha. Hivi ni vitu ambavyo navionaga kwa kina Diamond, Harmonize wa nani. Lakini now ni vitu anakuja kuviona mimi. Kwa hiyo siamini kama kuna msanii wote wa Kibembe kwa sababu wanakuja huku wengi. Lakini watu hawajawahi kuwa bless hiyo vitu. Ina maana mimi naona tu ni upendo wa Tanzania wamenipokea vizuri, wameamua kunisupport. Kwa hiyo naamini hakuna Mbembe ambaye ashawahi kuvifanya.
Okay.
Lakini kama atafanya huko mbeleni, lakini watajua kwamba Nyago na Nyago ashawahi kuvifanya.
Kwa nini wasanii wengi wa kwenu wanakuchukia?
Wananichukia sababu na mafanikio kuliko wao. Hakuna msanii wa Kibembe ambaye anazidi hela mimi. Hayupo.
Yaani kwa sasa hivi ukiangalia bank statement yako, yaani unaikadiria, usiseme kiwango halisi, sema approximate yake unaikadiria kwa kama na bei gani?
Mimi ukienda kwenye mapato ya kuingiza hela, tuache kwanza na muda wa sasa hivi. Kwa huko nyuma. Mimi hakuna msanii yote ambaye anapewa zawadi hivi. Unajua mimi ni mtu ambaye napendwa na watu. So kama sasa hivi hapa kama naishi da Fazamadi na ameni bless. Kwa hiyo sasa na wenyewe wapate watu wa kwa bless vile. Hawana watu ambao wanawapenda. Sasa mimi kwa hiyo kama nikiongea mimi hakuna mtu ambaye anizidi hela.
Kwa hakuna anayekuzidi hela kwanza.
Ina maana mimi na watu ambao nawategemea, najua tu nikimuomba Faza atanipa.
Okay.
Nikimuomba ndugu yangu fulani atanipa hela. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi nawazidi. Lakini kwenye kusema kwenye platform kwa sababu hawezi kunipa hela za kusema tu kama mimi nijivunie.
Una uhakika kabisa unawazidi hela?
Bado. Kwa hiyo mimi hela zangu nyingi ni zawadi, fulani ameamua kunizawadia hichi, kama nilivyofika hapa natembelea range mzee wangu. Kwa hiyo mimi nikifika vile kwa mtu mwingine kutembelea range sio kitu rahisi.
Okay. Okay. Tangu umefika Dar unatembelea range.
Range ya mzee Madi ya Chino nishapanda tunaenda nayo.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe ukija kusema tu kama mimi niko sasa na Nyago, wewe unakuwa unakosea. Kwa hiyo ndugu zangu wengi wananichukia kwa sababu ya na mafanikio makubwa, kwa sababu mimi watu wengi wanatokeaga kunipenda. Yeah.
Maisha nyumbani yakoje?
Nyumbani tunavumilia kwa sababu mama, watoto nao hivi vitu kama hivyo, lakini kule nyumbani tunaishi vizuri kwa sababu tunapewa chakula cha bure. Yes.
Una watoto wangapi mpaka sasa?
Na watoto wanne.
Watoto wanne.
Yeah.
Kila mtoto na mama yake au kuna
Wawili wako na mamao, mwingine mmoja mama yake na mwingine mmoja na mama yake.
Okay.
Yeah.
Mama anajivunia wewe?
Mama yangu anajivunia mimi sana. Sana, lakini siwezi nikajua kwa sababu naye ana watoto wengine. Ila anajua kwa upande wangu ananivunia mimi kwa sababu mama hawezi kufanya chochote bila kuniambia. Mpaka muda kwanza anauma mamangu. Amenipigia simu anaumwa, kuna bili nimepewa hapa na unasubiria kama nitapata hizo hela nilipe bili ya watu. Yeah.
Kitu gani hasa ushawahi kumfanyia mama unajivunia?
Ni kumjengea. Ingali watu wanaona kwamba nimejenga nyumba ambayo kwamba ni ya hadhi ya chini sana, lakini mimi najivuniaga sana kumjengea mama yangu nyumba ya upewa pale nyumbani kwetu. Najivuniaga sana.
Na uko kwenye mipango labda ya kubadilisha sasa na kutengeneza nzuri zaidi labda ya kisasa?
Mimi ndoto zangu ni mamangu kuja kuishi Dar na nyumba nzuri ya kifahari.
Okay.
Ndoto zangu mimi. Labda watu hawazijui.
Okay.
Yani leo ndo mara ya kwanza nasema ndoto zangu. Siwezagi kuongea kitu ambacho nakifikiria kwa mtu.
Okay.
Lakini kwa mamangu lazima niongee. Ndoto yangu ni kumjengea nyumba safi nzuri. Yani hata hapo atakuwa anatulia tu, vyakula vinakuja, iko hapo kuangalia TV tu.
Okay.
Ajivunie kwamba alizaa kijana ambaye atampambania, na sio mama yangu tu, mpaka babangu.
Hivi kwenye vita zenu zile mnazopigana kimuziki, haujawahi kutumiwa labda kitu kibaya, imani za kishirikina, hujawahi kutana hivyo vitu wewe kwenye muziki wako?
Kwa sababu mimi sijawahi kutumia mambo ya kishirikina, sijawahi kukutana na ushirikina kwa sababu huwezi
Au kule kambini hakunaga hayo mambo?
yapo, lakini huwezi kugundua nani anafanya au amekufanyia, kwa sababu atakayegundua naye ni mshirikina. Kwa sababu ukiona mtu anagundua ushirikina, ina maana naye ni mshirikina. Lakini sasa mimi sijui, hata Mungu ananiepusha na hichi, mimi sijui. Ina maana mimi niseme sijui, sijawahi kufanya ushirikina kwa sababu sijawahi kukutana na ushirikina. Kwa sababu mimi mwenyewe sio mshirikina. Yaani mtu ukiona mtu anasema hapa nilikuwa nimetegewa kitu fulani, ina maana naye ana vitu vyake ambavyo anavijua, ndio maana amejua mwenzake amtegea kitu fulani. Ila mimi sina huyo mtu.
Tukio gani labda lishakuta la ajabu kwenye muziki wako ukaanza kufikiria labda pengine inawezekana ikawa ni imani za kishirikina?
Kuna kipindi tulikuwa kwenye upinzani mkubwa nikashindwa kurekodi. Na sijawahi kuongea sehemu yote, tulikuwa kundi letu kwa sababu mimi nilianza kwenye kundi. Kwa hiyo ile kundi tuliendaga studio, oh, kiimba hichi unaona kiko vizuri, kifanya hichi. Lakini niliona tu ni uchovu. Unajua kipindi kile tulikuwa tunaenda studio kila siku. Tunatafuta ngoma ambayo itatufanya sisi tukua wakubwa. Kwa hiyo nilikuwa naona tu ulikuwa ni mchoko. Mimi sikuchukulia kama ni vya hivyo, lakini wanangu wote walikuwa wanasema hapa tulikuwa tumerogwa hapa. Lakini mimi nilichukulia tu ni mchoko kwa sababu mimi siaminiki sana kwenye uchawi.
Baada ya kupiga story kidogo na Nyago, tuko na msanii wake Dogo Zuu ambaye leo exclusive kabisa ametuambia ni mpenzi wake. Mambo shwari?
Poa. Shwari.
Nakufuatilia pia, by the way mimi ni shabiki yako. Napenda unachokifanya. Kwa utambulisho kidogo, Dogo Zuu ni jina lake halisi au ni jina la sanaa, na jina lake halisi anaitwa nani?
Okay, kwanza hilo jina la Dogo Zuu nishaachana nalo. Ya, lakini kwenye peji na kwenye baadhi ya nyimbo zangu ukisearch Dogo Zuu utanipata. Lakini kwa sasa hivi natumia Malkia Zuu, sio tena Dogo Zuu. Na hilo sio jina langu halisi. Jina langu halisi mimi naitwa Safi.
Safi.
Yes.
Okay. Safi ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Kwa upande wa mama ni mtoto wa kwanza, yani tuseme ni mtoto pekee, nimezaliwa mwenyewe kwenye tumbo la mama yangu. Lakini kwa upande wa baba mimi ni mtoto wa pili, kwa sababu babangu ana wake wengi. Yes, na kwenye upande wa baba tupo watoto wanne na mimi ni wa pili. Na upande wa mama niko pekee yangu, amenizaa mwenyewe. Yes.
Wakati unakutana na Nyago mlikutana kisanaa au mlikutana kama wapenzi kwanza afu baadaye sanaa ikaja baadaye?
Tulianza kazi alafu mapenzi yakafuata baadaye. Kwa sababu nimekutana naye, mimi nimemkuta ashakuwa star. Kama nilivyokuambia kule nyumbani kwetu hakuna star mkubwa kama Nyago. Yes. Na alikuwa anatafuta wasanii wa kike, nikajitokeza mimi. Before nilikuwa dancer, nilikuwa na dance, lakini alipotangaza kuwa anatafuta wasanii wa kike, wakaja wakaniambia tu kwamba Nyago anatafuta wasanii wa kike na ninavyokuona unaweza. Mimi kweli naweza. Ndio nikaendaga kwa Nyago, akanisajili kwenye kundi yake na ndo tukaanzaga kazi na mpaka sasa hivi.
Tuambie, Nyago ana mchango gani kwenye career yako ya muziki?
Ana mchango mkubwa sana hadi kwenye maisha yangu. Kwa sababu alikonitoa ni, yani tuseme tu watu ambao wanafuatilia muziki wa nyumbani kwetu wanajua nilipotoka na Nyago. Mimi pia najua aliponitoa. Kwa hiyo ana mchango mkubwa tu kwangu na katika maisha yangu.
Okay.
Yes.
Sawa. Na kama wiki sasa mko Dar kidogo, ambapo ni kitovu cha muziki wa Bongo Flava. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo mmeshaona, kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Kitu gani hasa pengine cha tofauti umekiona kwenye sanaa yenu ya muziki ambacho unatamani siku zijazo nayo uje ufanye?
Kwa hapa
Yaani kitu gani kimekuvutia zaidi ambacho umekiweka roho unasema na mimi siku nikifika hatua fulani au nikifikia hivi lazima na mimi nitafanya hivi?
cha kwanza mimi napambana kule kwa sababu nijulikane. Yes. Na hapa niko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha Wabembe wote. Bembe to the world ni yetu sote. Na nikizani kwamba nasimama hapa kuwafikisha Wabembe. Na hicho ndio kitu ambacho nakitamani na mimi nifike sehemu na wajivunie mimi. Wajue kwamba yule msanii wetu wa kike Zuu Ni Mbembe na yuko pale anatuwakilisha. Nikizani Diamond mnajivunia yeye kwa sasa hivi. Kwa anavyokimbiza, anafanya mashow wapi London wapi, anaitambulisha Tanzania na mnajivunia hicho. Yes. Abigail ameenda kuchukua nani tunzo ya BT, japokuwa hajashinda, lakini vile mnajivunia msanii wa kike kutoka Tanzania na yeye amefika kwenye hizo engo. Nikizani na nyinyi mnajivunia. Kwa hiyo mimi hicho kitu nataka kifike, wajivunie kuwa msanii wetu wa kike Zuu Malkia ametuwakilisha na ametutambulisha sisi.
Kwani kuna msanii wa kike ambaye anakuweza au na wewe ni kama Nyago kwamba hakuna msanii wa kike ambaye anakuweza?
Wasanii wa kike wapo, lakini hakuna kama Malkia Zuu. Ni kama Nyago.
Wewe unachojivunia hasa nini?
Najivunia kwa hii sehemu ambayo ninayo, kwa sababu mimi ni wa kwanza, japokuwa wapo, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kajilinganisha na mimi. Yes, kwa unapokuambia yeye ni Diamond na mimi ni Zuchu wao. Yes.
Unawashauri nini sasa?
Wapambane tu. Kwa sababu mimi kufika hapa ni kupambana. Ni upambanaji wangu na bidii yangu, japokuwa tuna vipaji pia vinachangia. Naamini kule kuna vipaji vingi sana. Yeah.